Naona tuzo za Harmonize zimewashughulisha sana watu, eh? Na watu wameumia sana, hasa kama upande wa ufotokopini, kwa sababu habari nilizokuwa nazo na ni za uhakika kwamba yule msanii alitambulishwa jana, ilikuwa sio siku yake kutambulishwa jana, lakini baada ya kuona kwamba Harmonize ana tuzo zake za postiwa sana, zazungumzwa sana, kwamba hakuna msanii Tanzania amewahi kutoka nje ya bara la Afrika akapata tuzo tatu kwa wakati mmoja. Hakuna msanii huyo isipokuwa tu Harmonize ndio wa kwanza kwa Tanzania. Kwa mitandao imeandika sana, watu wamezungumza sana, wameposti sana. Leo vinyamkela vinatokea vinaanza kusema vinatambulisha msanii mpya. Mimi naomba kitu kimoja, mashabiki wa Harmonize na Konde Gang waendelee kuiposti, waendelee kuziposti hizo tuzo na kuzungumzia tuzo zilizopatikana nje ya bara la Afrika, tuzo tatu kwa wakati mmoja. Wasimposti huyo msanii. Msanii bado ananuka mishuzi, wanaanza kuposti leo. Wow. Kitu jingine pua kubwa linaanza kusema eti tuzo yenyewe ndogo. Wewe unazo wewe? Wewe ndio unaamua kupata tuzo tatu kwa wakati mmoja nje ya bara la Afrika hata siku moja. Mtu akifanya vizuri mpigeni makofi. Hayo ndio maneno yangu ya siku ya leo.
Hizi kwa mtu ambaye kachukua tuzo double nini?
Ukiangalia zile tuzo anaishangilia ni Harmonize peke yake.
Una uhakika gani?
Umeona nani kaposti?
Wapo sio na media zote.
Wewe si mwandishi wa habari.
Eh.
Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
Kapromote mpaka na Basata.
Si umeona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi.
Eh.
Ni msanii gani ameposti?
Afrika nzima. Wengi.
Yupi?
Wengi wasanii wa South Africa
Wa
Kwani shida
na
South Africa.
ni kuposti baba, inategemea.
Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu.
Ongea tu, ongea tu, ndio kuna waandishi.
Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Yaani kwanza bila shaka itasema nataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua sisi hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalie wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wameposti. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize iza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
Kwani kuto
Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
kuposti ndo ukubwa?
Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anazo pia, alishawahi kupost I think
Hajapost Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kupost, vipo.
ashawahi kupost nyuma.
Vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya au sio bana. Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, yeah. Wakati Omega kamkalisha Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa hata kwenye kula hapa Swahili Restaurant.
Lakini Baba Levo, kwenye hilo hilo Baba Levo umeonekana yani inaonekana kama ni dhihaka kwa baadhi ya wasanii wengine wakichukua tuzo kama mu appreciate. Mfano mmoja wapo, msanii Rayvanny alionyesha furaha sana kuona wimbo ambao amefanya na Maluma umekuwa kwenye album ambayo imekuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Grammy. Na yeye akaposti kwa kitu kikubwa kwa sababu hamna msanii wa Kitanzania ambaye amekuwepo hata kile alichokuwepo yeye. Lakini mkubwa wewe ilionekana kwenye akaunti yako kwanza ulicheka sana pale kwenye comment, lakini pia ukaja ukaposti posti ambayo una dhihaki fulani hivi.
Wanasema tutaona.
Unajua shida ni wewe unaunganisha vitu. Mimi na Rayvanny utakuja kusababisha niwe bure. Sasa mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Mpaka mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzuru tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy.
Mbona tunasikia kwa Harmonize wewe unaokota Baba Levo?
Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo, siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa kwanza. Wa kwanza yupo Nandy?
Eh?
Nandy. Na msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki album.
Alipewa tuzo.
Alipewa, unapewa ile
Gram.
Certificate.
yes, ukishiriki.
Okay, sawa. Okay.
Nandi wa kwanza.
Tukubaliane na Ricky Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Puerto Rico na Kilatini wale.
Latini, Latini.
Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo?
Hayupo.
Ile kwenye remix.
Ah, mna cha kusema remix.
Hayupo.
Tetema ni ya nani?
Hayupo.
Sawa, kama Baba Levo tumalize, Baba Levo tumalize.
Maluma angeionea wapi? Ila Diamond kumsupport. Lukuga yumo.
Sawa.
Hayupo.
Baba Levo tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo. Ina mkataba wake. Na mkataba ndio ambao unakuongoza wewe. Unatakiwa kuifanyia nini kampuni. Kwa mfano mkataba wangu huu unamwelekeza bosi atanilipa hela, afu unamwelekeza bosi vitu gani ambavyo atavifanya. Atanisafirisha kunipeleka kwenye hizo nchi, kama kufanya kitu kinaitwa special appearance, kwa pia kwenye hizo sehemu tofauti tofauti. Lakini huu mkataba pia unanielekeza mimi utaposti lini na utaposti saa ngapi na utaposti mara ngapi. Kwa hiyo ukishakuwa unafuata mkataba haikusumbui, kwa sababu unajua kabisa huu ni muda wa kuposti Swahili Restaurant, huu ni muda wa kuposti Silent Ocean, huu ni muda wa kuposti Farasi, huu ni muda wa kuposti mziki wangu, huu muda wa kumposti Mama Ruby na P. Ni wewe tu unachanganya vitu ili page nayo isipoe. Huu ni muda wa kumshindilia maneno Harmonize. Yaani ni wewe. Huu ni muda wa kumsifia baba yangu, mlezi Diamond Platnumz, Lukuga de baba, Babu P. Kwa ni wewe unapopanga page yako ili iweze kwenda. Wasanii wengi wanashindwa kwa sababu wakishapewa hela, hela zinakuwa ni tabu, wanashindwa kuposti vitu vya watu. Kwa watu kama hawa ambao wamewekeza, wamekulipa hela, wanataka kuona impact ya kile ambacho wamewekeza kwako, wanataka kuona mabadiliko tangu wamekuweka wewe na walivyokuwepo mwanzo. So lazima uposti vitu vya watu.
Sawa.
Yeah.
Baba Levo. La kwangu hapa. Vile kweli wewe ni umekuwa inspiration kwa vijana wengi.
Yeah.
Na the way unavyofanya kazi na hisi hata vijana wengi wanatamani, wengine wanatamani sana mimi nikifika level ya hivi nataka kuwa kama Baba Levo, kwa sababu tunaishi kwa sababu ya pesa mzee.
Yeah.
Yaani hakuna mtu ambaye yuko mjini kwa ajili ya sifa.
Yes.
Wote wanatafuta pesa, si ndio?
Ndio.
Kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia wanataka kukua, kwa sababu wewe ni msanii pia, ni influencer kama unavyosemaga Doto, influencer Doto. Mafanikio yapi ambayo umeyapata kupitia hizi issues? Kwa sababu hatufichi, wewe ni inspiration pia vijana wanataka kusikia labda mafanikio ya Baba Levo yakoje. Tunakuona labda unamsifia Diamond, labda umechukua gari Harrier. Sasa watu wanataka kujua Baba Levo ana mafanikio gani? Sije kawa hizi matangazo zote kumbe unatafuta hela ya kula tu, unajisifu na hela lakini watu waoni chochote.
Yeah.
Wewe una mafanikio gani kupitia hivi vitu ambavyo unavifanya?
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Kwanza nimshukuru tu Mungu kwa namna ambavyo riziki inaingia. Kumbukumbu yangu inanionyesha mimi nilifeli darasa la saba. Yaani mtihani wa la saba niliona ni mgumu sana. Sikuelewa chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuona mpaka leo hii makampuni yanakuja yanakuamini, yanakupa kazi, unafanya kazi kwenye kampuni kubwa kama Wasafi na vitu kama hivyo, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. La kwanza. La pili, kuhusu mafanikio, watu wengi wanaamini mafanikio ni nyumba, ni magari. Ndio mafanikio wengi ambao wanakimbilia huko. Ndio maana utaona hawa ambassadors wadogo wadogo hao ambao nimewafundisha kazi wanakimbilia kwenda kununua matofali sana, matofali, matofali wana. Lakini mimi nitawaonyesha kitu tofauti na nitawaonyesha kabla mwaka huu haujapinduka. Nitawaonyesha Baba Levo ni nani, Baba Levo yuko kwenye level gani. Kabla mwaka huu haujapinduka mtaona. Kuhusu nyumba, najua hiyo ni mentality ya sisi watoto wa Kiafrika kwamba ili mtu mwenyewe hana hata nyumba, amepanga, amefanyaje, sio kama unanielewa vizuri. Pia tutawaonyesha nyumba ambayo kiuhalisia mimi kwangu naifanya kwangu naona kama ni hasara. Kujenga kwangu mimi ni hasara. Hizo fedha ambazo nachukua zaidi ya milioni 900 kuwekeza kwenye nyumba, Nikichukua milioni 900 nikiwekeza kwenye biashara, nafungua Swahili Restaurant Istanbul, nafungua Swahili Restaurant Canada, ambayo hiyo milioni 900 itazunguka, itakuja kujenga nyumba taratibu. Lakini kwa sababu ya sifa zilizotujaa na mbwembwe zilizotujaa, inabidi ngoja nijenge watoto wangu nisije nikafa watoto wakaanza kupata muhao. Lakini kama ningewaachia watoto biashara wasingepata muhao vile vile, wangekuwa na biashara yao inawaingizia fedha, lakini nyumba wanaweza wakagombana wakauza na biashara ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo nitawaonyesha utofauti. Mimi cha kwanza nawafundisha kazi, wajifunze kufanya kazi. This time tunaenda international level. Yes.
Ngoja malizie ili wengine nao waulize maswali. Mimi niachane na mambo ya maswali haya. Bile tumeona posti zako nyingi na hata jana tuliona posti ya Harmonize anamuonya jina hapo kuhusu madongo, sio mna movie zenu mnaziendesha huko.
Yeah.
Tumekuona wewe pia ukiwa unapinga sana tuzo tatu za jeshi. Ni nini labda unaona Harmonize ya deserve kushinda au labda mna agenda ambayo mnaiendesha labda hamtaki kutoa.